Ligi inakwenda kwenye raundi ya 23 kama sio 24. Unaweza ukaona ushindani umekuwa mkubwa, unaweza ukaona timu zimejigawa kwenye makundi matatu kama sio manne. Unaweza ukaona kuna kundi la timu ambazo zinawania ubingwa, Yanga, Simba, Azam, wapo Singida. Lakini unaweza ukaona kwamba kuna kundi jingine ambalo linagombea kucheza top 4, lakini unaweza ukaona kuna kundi liko kwenye kugombea kucheza playoff, kuna kundi linagombea moja kwa moja kushuka daraja. Mpaka hivi tunavyosema hakuna timu ambazo zimejihakikishia kubaki ama kushuka, ukiondoa zile timu za juu 4 kama sio 6. Tumekuwa karibu zaidi katika maeneo yote ya usimamizi ya kiutawala ya ligi yetu ili kuhakikisha kwamba dakika 90 zinaamua mshindi. Dakika 90 zinaamua mshindi. Na kama unavyoona ligi inapokwenda mwisho mara nyingi kumekuwa na presha kubwa kwa waamuzi. Lakini tangu tumerudi tutoke mapinduzi, waamuzi wamekuwa wakifanya majukumu yao kama ambavyo sheria 17 za mpira wa miguu zinavyosema. Kama unavyojua tulikuwa na changamoto kubwa katika hilo eneo, lakini tangu tumerudi so far so good, naweza nikasema hakuna mwamuzi ambaye ameweza kupelekwa kwenye ile kamati ya usimamizi na uendeshaji na akasimamishwa ama akaadhibiwa. Hii inajaribu kuonyesha kwamba vijana wetu pamoja na uchanga waliokuwa nao katika kusimamia sheria 17 wameyaendea hayo maeneo, wameziendea hizo sheria 17 kwa uweledi na umakini mkubwa, kitu ambacho wadau wengi wa mpira wa miguu walikuwa wanakililia. Hatimaye sasa tunaweza kukiona kikitekelezeka kwa vitendo. Kama nilivyokuwa nikizungumza muda wote, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo katika eneo hilo la uamuzi, tumebaki na kama taifa, kama nchi tumebaki na ule uamuzi wa kumtegemea mwamuzi, wa kutegemea ubinadamu wake, wa kutegemea jicho lake kuweza kuona na kuweza kufanya maamuzi ndani ya sekunde 6 ambazo kimsingi ndizo ambazo wanawajibika kuwa wamefanya maamuzi. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba duniani uamuzi wa kumtegemea mwamuzi kwa 100% haupo tena. Mwamuzi wanasaidiwa na vyombo mbalimbali vya kiteknolojia, zikiwemo hizo VAR, hizo goal line technology, lakini pia kama utakuwa unafuatilia vizuri, waamuzi wana vyombo vile vya mawasiliano kwamba kinapotokea chochote basi either our assistant referee wanakuwa wepesi kuweza kumfahamisha center referee kwa maana ya mwamuzi wa mchezo. Lakini unaweza ukaona kwamba ukiondoa hizo communication tools ambazo tuna kwa baadhi ya michezo waamuzi wetu wanakuwa nazo, lakini tuna changamoto sasa ya kiteknolojia kwa maana hatuna VAR, hatuna hizo goal line technology. Kwa hiyo mwisho wa siku tumebaki kumtegemea mwamuzi kwa 100%. Kwa hiyo vijana wetu wanapokuwa wameteleza, wanakuwa wameteleza moja kwa moja, tofauti na wenzetu kule wa Ulaya. Mwamuzi anapokuwa ameteleza, basi kuna hizo VAR, kuna goal line technology zinamrudisha kwenye mchezo and then anafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwetu ni changamoto, lakini bahati nzuri serikali wameichukua kwa kushirikiana na TFF na bodi ya ligi. Tunaona namna gani ambavyo na sisi katika siku za usoni huko tunaweza tukawa na hiyo miundombinu ya kiteknolojia ambayo itakuwa inamsaidia mwamuzi. Lakini ukienda kwenye eneo la utawala tumekuwa karibu na vilabu, tunashirikiana na vilabu katika kuhakikisha kwamba wanatimiza yale yote ya kikanuni, wanatimiza yale yote ya wadhamini ili tusiweze kukwama. Vilabu wanakuwa wakitoa ushirikiano mkubwa kufika vituoni kwa wakati, kuweza kucheza michezo yao kwa wakati kama ambavyo ratiba zao zimewaelekeza. Hii yote ni kuona namna gani ambavyo wanatimiza yale ambayo tulikubaliana. Lakini ukienda kwenye eneo la wadhamini, wadhamini siku zote wamekuwa wakitimiza yale ambayo tumekubaliana kimkataba kwa wakati, na ndio maana unaweza ukaona leo hii ligi yetu ina ushindani mkubwa. Ligi yetu ina ushindani mkubwa kwa sababu wadhamini wana play role yao kama ambavyo tumekubaliana kwenye mikataba yao. Unaweza ukaona wenzetu Azam wana play role kubwa, wenzetu wenye haki za radio TBC wana play role kubwa pia. Unaweza ukaona Wenye wadhamini wenye jina la ligi kuu ya NBC nao pia wana play role kubwa katika kuhakikisha kwamba vilabu havikwami, TFF hawakwami, bodi ya ligi hatukwami. Kwa unaweza ukaona kwamba vilabu, wadhamini, sisi bodi ya ligi, TFF tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba michezo yetu inaendelea, michezo yetu inachezwa kama ambavyo wenyewe tulivyojipangia. Lakini unaweza ukasema kwamba mpira bila makocha hauwezekani, mpira bila waamuzi hauwezekani, mpira bila madaktari wale wa michezo pia hauwezekani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maeneo yote haya ambayo nimeyataja tunashirikiana, msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo michezo yetu inachezwa kwa mazingatio ya kanuni, kwa mazingatio ya taratibu tulizojiwekea. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba tunaenda kwenye raundi ya 24 kama nitakuwa sijakosei ama 23, kwa mazingatio ya kwamba michezo yetu yote ichezwe kwa mazingatio ya kanuni tulizojiwekea, kwa mazingatio ya sheria 17 za mpira wa miguu pale ambapo waamuzi watakapokuwa wamepata hilo jukumu. Msingi wake mkubwa ni kupata bingwa, ni kupata mshindi katika michezo yetu ambaye atakuwa anakidhi vigezo vya kuwa mshindi, atakuwa anakidhi vigezo vya kuwa bingwa pale ligi yetu itakapokuwa imemalizika. Kama ambavyo unavyojua sisi sote ratiba yetu inaonyesha kwamba tarehe 28 ndio ile mizunguko ya mwisho, mzunguko wa 30 utakuwa inachezwa, na ni adhima yetu tusitoke nje hapo ili tuweze kuja kuwa msaada kwa vilabu pale watakapokuwa wanakwenda kwenye pre-season. Kwa hiyo niseme sisi bodi ya ligi bado tutaendelea kusimamia kwamba ligi yetu itaisha Mei 28 kama ambavyo tulivyojipangia, na ndio maana unaweza ukaona mpaka muda huu hatuna mchezo wote wa kipolo. Msingi wake mkubwa ni kuweza kuendana na ratiba yetu kama ambavyo tumeitoa. La mwisho, nawashukuru sana waandishi wa habari na vyombo vyenu vya habari kwa ushirikiano mnaotupa, lakini kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuitangaza ligi yetu kwa wadau wetu, kwa mashabiki wetu, kwa Watanzania kwa ujumla. Mmekuwa ni chachu ya maendeleo, mmekuwa ni chachu ya ligi yetu kufika namba 5 kwa sababu mnaisemea vizuri, na mtakapozungumza changamoto mnazizungumza changamoto katika sura ya kujenga zaidi kuliko kubomoa. Kwa hiyo nawashukuru sana.